Manispaa ya Magharibi A imeamua kushirikiana na makampuni binafsi katika uzoaji wa taka ili kusaidia kupunguza ueneaji wa taka katika maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo. Hayo yamesemwa leo na mkurugenzi wa manispaa hiyo Mheshimiwa Mbaraka Hassun katika kikao cha kamati ya usafi wa mazingira kilichofanyika katika ukumbi wa manispaa hiyo mjini Unguja.
Tulikuwa tunapokea lawama za ushindwaji na changamoto hizi tulikuwa zinazotukabili katika sehemu ya manispaa. Lakini kamati kupitia kwako leo tunajadili swala zima la uwezeshaji wa kuifanya hali hii iondokane ili tujiwezeshe wenyewe ama kuajiri mtu mwingine kwa ajili ya uondoshaji wa taka hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala hili tumeona sisi kama manispaa kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya wilaya pamoja na masheha tumeona kwamba tuweke kampuni nyingi ziweze kushindana katika uchukuaji wa taka katika maeneo yetu mbalimbali, katika sheria zetu mbalimbali.
Pia aliongeza kwa kusema kuwa huduma hii itamlazimu kila mmiliki wa nyumba kuchangia kiasi cha shilingi 3,000 ya usafi wa mazingira kwa kila mwezi, na manispaa itaendelea kusimamia suala la usafi ipasavyo katika manispaa hiyo na kusimamia kampuni hizo ili kuhakikisha zinafanya kazi kama watakavyokubaliana.
Kwa mujibu wa kanuni ya huduma na kanuni ya tozo za huduma na biashara za manispaa, mwananchi analazimika kuchangia shilingi 3,000 ya usafi wa mazingira kila mwezi. Kupitia utaratibu huo, sisi manispaa utatuwezesha kutengeza miundombinu ya kuhakikishia kwamba wananchi wanakwenda kuweka taka wao wenyewe katika maeneo ya karibu zaidi, katika sehemu zilizowekwa na manispaa. Yaani sehemu hizo zinaitwa silabi, sehemu maalum ya uhifadhi wa taka. Lakini pia tutapata kuwalipa hizo kampuni zinazofanya kazi za uchukuaji na uondoshaji wa taka katika eneo hilo. Sisi kama manispaa tutaendelea kusimamia hizo kampuni, lakini tutaendelea kusimamia swala la usafi katika mitaa yetu. Tutaendelea kwa dhamana ya usafi katika wilaya yetu.
Naye meya wa manispaa hiyo Chumu Mshwari Machano ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano katika zoezi hilo ili kuhakikisha wanaweka mazingira yao katika hali ya usafi.
Wito wangu kwa wananchi kwamba sasa tunaingia katika zoezi hili, kwa hiyo naomba walipokee na wao kama tulivyolipokea sisi, lakini pia wawe tayari kutoa ushirikiano kwa vijana wetu, lakini kwa sisi wafanyakazi wa Baraza la Manispaa, ili kuhakikisha katika maeneo yetu yote yanakuwa safi na kuhakikisha kila pahala kwa safi. Ushirikiano wao ndio utatufanya sisi tuwe imara, maana sisi kama Baraza la Manispaa peke yetu hatutaweza peke yetu bila kushirikiana na wao. Hivyo ushiriki wao katika zoezi hili la kufanya usafi, nitoe wito wangu huo, pamoja kushirikiana na waheshimiwa masheha katika sheria zao pamoja na madiwani katika wadi zao, na hakikisha kwenye hili tutafanikiwa na tutafikia lengo lile ambalo Mheshimiwa Rais analitaka la kuhakikisha kila maeneo katika miji yetu inakuwa safi.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo ya usafi walioshiriki katika kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Kusema kweli, kutokana na hali tulokuwa nayo Baraza la Manispaa, taka zimekuwa nyingi, watu wamekuwa wengi, vitendea kazi vimekuwa kidogo. Tumeamua na sisi kubinafsisha taka katika wilaya yetu. Tumefata maagizo ya viongozi wetu, lakini pamoja na kubinafsisha, vijana wetu wa mabaraza wataendelea kufanya kazi na kampuni ambazo tunazipa kazi ya uzoaji wa taka.
Hii ajenda yetu ya leo tuliozungumzia katika kikao hichi ni nzuri na tumeiunga mkono kwa upande mwingine, kwa sababu tutahakikisha zile lawama zinazokuja kutoka kwa raia mbalimbali wa kisiwa chetu ama katika manispaa yetu tunaenda nayo sambamba juu ya uwekaji mazingira yetu yawe safi.
Kwa kweli sisi kama ni madiwani wa kamati hii tumepokea kwa furaha kabisa na tunatakia heri na mafanikio baraza la manispaa ili zoezi likifanikiwa.
Mtazamaji, usafi ni jambo muhimu katika maisha yetu ya kila siku na ni jambo kubwa kutunza mazingira yetu ili tuwe na afya bora. Hivyo tutunze mazingira nayo yatutunze. Nuru Mangi, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.